Kwanza nataka nianze na correction ya mambo baadhi, na ili yaweze kutufanya kuwa wamoja, yaweze kutufanya kuwa wamoja. Ni muhimu sana tunapokuwa kwenye mijadala na ni kushukuru kwamba huwa unakuja na title ambazo ni well coordinated, na hata unapojaribu kuongoza huwa nafikiri unatafuta malengo, tunafanya nini katika harakati, tunapataje mwamko, tunapataje umoja wa kitaifa. Sasa nimemsikiliza, nianze na mzungumzaji wa mwisho. Kuna emotion sana wakati wa kujadili masuala yanayohusu human rights, na nakubaliana na hizo emotions wakati mwingine, kwa sababu mateso obviously ni mengi sana, injustice ni kubwa, watu wanaumia, umaskini, utawala usiozingatia utaratibu, katiba na sheria, maradhi, mateso mbalimbali sana. Kila familia, kila ukoo, kila kijiji, kila jimbo, kila wilaya ina mateso, na sasa hivi kuna inflations, kuna devaluation ya shilingi against forex, mafuta kupanda bei, hakuna hope. Sasa katika mazingira kama haya, mkaruhusu frustration ikawa leader katika mindset, mnapoteza watu wote dira, na mkipoteza dira, adui mnayepigana naye anafurahi, na huo umoja wa kitaifa ambao hautakiwi kumpuuza mtu yoyote, ambao tunahitajiana wote, huo umoja wa kitaifa ambao sasa mnataka kujadili hapo unakuwa upo. Kwanza nataka niseme hivi, vyama vya siasa ama chama cha siasa kama Chadema, akitokea mtu katikati yenu akajaribu kuundermine struggle ya Chadema, mahali imefika, mahali imetoka na kazi inayoendelea nazo, huyo mtu atakuwa wala sio mwanaharakati. Mwanaharakati wa kweli kabisa nchini lazima atatambua umuhimu wa Chadema katika taifa. Leo tunavyoongea, kuna wanawake, wanaume, vijana na vijana na wavulana na wasichana nchi nzima hawalipwi shilingi 10, wanajitolea kuandikisha wanachama kijiji, kitongoji, mtaa, tawi, wanalala nje, watu wanasafiri, wanalala kwenye magari. Kuna vijana ndani ya chama, mimi nimeingia kwenye Chadema nikiwa mdogo kabisa, ninawaona watu wanazeeka wenye qualification nzuri tu, wangeweza kuwa watu wakubwa tu kabisa serikalini, kama ambavyo Maria umetolewa mfano kwamba nyewe ni dynasty na ni dynasty, kwamba ungeweza kuwa mahali fulani, lakini kwa commitment ya justice, na I know you my dear sister, I know you very well. Ninakujua kwenye indoors meeting, ninakujua na kwenye open meeting, you are genuine. Kuna watu wanazeekea Chadema, actually wana struggle mpaka leo, wanapanda daladala na ni viongozi wakubwa kabisa, na wanafanya kazi kwa niaba ya nchi, na wako usiku na mchana barabarani, wametembea nchi yote zaidi ya mara 10, yote mara 10. Sisemi ni credit ya wao ama sisemi ni credit ya sisi kama chama kutokuwa na fikra pevu katika kuendelea mbele ama kukosolewa, lakini nataka tunapojaribu kuongelea harakati umoja wa kitaifa tusisubutu hata kidogo, tusisubutu hata kidogo kuandamine commitment ya watu ambao wamefanya kazi usiku na mchana kufika hapa tulipofika leo. Chama Ukisikia kinakwenda kanda ya Nyasa, maana yake ni majimbo yote, vijiji vyote, vitongoji vyote, mitaa yote na matawi yote. Imagine operation tu na gharama ilivyo, gharama ya ruzuku ya milioni 100 ni ruzuku, ni pesa ambayo mimi siwezi kufanya nayo ziara jimbo langu mimi mwenyewe, na ni kwenye ziara ya mkoa mmoja wa Arusha. Nikisema nafanya a proper ziara ni pesa ndogo sana. Sasa kuna watu wana volunteer, wanajitoa usiku na mchana, wengine humu hata kwenye social media hawajawahi kuonekana kabisa, wala hawajui Twitter wala hawajui WhatsApp wala hawajui kitu chochote, lakini wanaona kabisa kwamba kuna taasisi lazima ijengwe. Sasa ukifahamu hilo, hata kama mnatafuta namna ya kutukosoa, ninawasihi sana mtukosoe huku mkizingatia hiyo commitment. Sisemi kwamba commitment hiyo itufanye tuwe wavivu ama tuwe wazembe ama tufanye tunavyotaka. Ni wajibu wa wanaharakati kabisa kutazama vyama vya siasa na wananchi, kwa sababu sio vyama vya siasa, sio vyama vya viongozi, vinawakilisha wananchi. Lakini appreciation ya commitment ndogo ya viongozi ambao sasa hivi wako kwenye hivi vyama, kuanzia vinaanzishwa, hivi vyama vinaanzishwa, ulikuwa ukisimama, mimi mara ya kwanza nagombania ubunge kwa mfano, wa mara ya kwanza kabisa nagombania ubunge, unaenda kwenye mkutano unasimama, wanakuja watu 10 wanakuzomea, huyo mganga njaa huyo, huko mdogo kabisa, mdogo kabisa, lakini kulikuwepo na sacrifice ya kupasisi. Sasa chama cha siasa hakiwezi kuendeshwa bila utaratibu wa sheria na bila vikao. That's very crucial. Na naomba niliweke hili kwa sababu nimeona mambo mengi sana yamepita pita. Haviwezi kuendeshwa bila chama cha siasa hakiwezi kuendeshwa bila vikao na bila majadiliano. Na kila mara nasikia wananchi wanasema, kwa nini hao wasitoke waseme? Kwa nini hao wasitoke waongee? Mbona wanafanya kimya kimya? Wakati mwingine kimya kimya ni strategy. Na strategy ni kwa sababu unakuta watu kama wewe 40 ama 50 wamejifungia kwenye vikao, waka import na watu wengine wawasaidie kufikiria tunaendaje mbele kutoka hapa tulipofika. Sasa kuna saa maamuzi yanaweza yakawa negative kwenye public, lakini yalijengwa katika mahusiano ya fikra na akili katika kuamua. Na mahusiano hayo na fikra hiyo ya akili katika kuamua, unashindwa wakati mwingine kuipeleka kwa wananchi. Sasa hiyo confusion inafika mahali kwamba unasikia watu wanasema kabisa, angalia hiki chama cha siasa kwa mfano. Watu wote leo wanaopiga kelele, waliosimama imara, ni kwa sababu kuna taasisi imara sana imejengwa. Fumba macho na kufumbua, ondoa Chadema leo na uimara wake nchini. Yeah, just close your eyes. Fumba tu macho kwa dakika 50, ondoa Chadema nchini. Nasikia mfano mwongeaji aliyepita anasema tuhitaji hivi vyama vya siasa. Hata huyo mgombea binafsi siku atakapokuwa na nguvu, itabidi ajiestablish kama taasisi ili aweze kuongoza. Unahitaji taasisi ambayo wananchi watakuwa wanaikosoa, taasisi ambayo ikikosea mnaisema kama ambavyo mnasema, na kuna saa mkisema tunasikiliza. Mambo mengi sana yanarekebishwa kwa opinion za wananchi kuliko mnavyoweza kuimagine. Kwa mfano, labda nitolee mfano mmoja. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Nilisikia tangazo la mkutano kwenda kwenye kanda yangu, alafu watu wote wanaokwenda mimi nawasiliana nao, tuna communicate mambo mengi tu, tena haipiti siku tatu siku nne, tuna communicate na waanzilishi kwa mfano hata wa Sauti ya Wananchi. Mimi ni mmoja wa memba wa waanzilishi wa Sauti ya Wananchi, mimi ni memba. Unasikia wanasema kwamba Chadema imewazuia. Hebu imagine, chama Chadema ni taasisi, ni chama ambacho kina kamati kuu, kina baraza kuu, kina mkutano mkuu, ni chama ambacho kina viongozi nchi nzima, kila kata. Alafu mimi mfano ni mwenyekiti wa kanda, Alafu una mawasiliano yangu, unatamka kuandaa mkutano jimboni kwenye kanda yangu, alafu mimi mwenyekiti wa kanda sijui, alafu mimi mwenyekiti wa kanda sijui, hujui nina mipango gani, nina plani gani, utaratibu gani. Alafu mnafikiri kuentertain aina hiyo ya utaratibu ni wanaharakati? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Hicho hakiwezi kuwa chama cha siasa. Hakiwezi kuwa chama cha siasa. Na vijana wote mnaongea hapa mmejengwa kwa sababu mna confidence, kwa sababu kuna taasisi ina nguvu inapigana, kuna wanaharakati wana nguvu wanasema, kuna watu wengi hawako consistency. Kuna watu hapa tulionza nao mwaka jana hapa hawapo, abaki Maria, amebaki Think Different, watu wachache tu hapa, na kuna wengine hawako hapa, hawaongei kabisa, kazi wanasikiliza tu. Wasihukumiwe kwa sababu wanasikiliza, pengine wana michango yao mikubwa somewhere. Kwa maana nataka ni correct ili kwamba chama cha siasa kina utaratibu wake wa kufanya kazi. Kwa mfano kwenye chama chetu, mwenyekiti wetu huwa haongei mambo makubwa ya kitaifa bila vikao vya kamati kuu. Hata kama lile jambo ni muhimu, itaitwa kikao cha kamati kuu cha dharura. Na ndio maana baraza kuu liliombwa na kamati kuu lipitishe kwamba vikao vya njia ya mtandao viwe vikao halali na minutes halali kwa ajili ya chama. Maanake mnaweza mkafanya kwa Zoom, Google Meeting, Microsoft, whatever. Sasa na kuna saa unasema mbona huyu haongei? Mbona huyu kaibukia hapa? Haya mambo yote unakuta yamepata mjadala wa kina. Sasa chama cha siasa kikianza kumove kama individual anavyo move, ama chama cha siasa kikafikiri individual ana move wrong, then na sisi tutakuwa hatuko sawa sawa. Kila mtu anacheza vizuri. Kuna anayecheza namba ya Messi, kuna anayecheza namba ya Ronaldo. Lakini ukweli ni kwamba taasisi haiwezi kuendeshwa kwa namna kwa emotions ambazo zinafikirika. Na nimeziona hivi karibuni zinaanza kuundermine mpaka leadership ya chama, kwamba hawa hawatupeleki popote. Na hatuwapeleki popote. Wakati mnasema hatuwapeleki popote, chama hicho kimezunguka, kinazumaliza nchi nzima, kinaenda kanda ya Nyasa, kimalizie kanda ya kaskazini. Ni majimbo ya kutosha, ni gharama za kutosha. Lisali moja kuruka helikopta angani ni dola 2,000 karibu, ni karibu milioni 5, milioni 6. Ukiona helikopta imekaa hewani wiki 3, wiki 4, sio kwamba kuna mtu hapo anapenda kula pesa, sio kwamba kuna mtu ni mlafi, ni kwamba watu wanataka struggle ifike vijijini. Kuna watu ambao afya zao sio nzuri tena baada ya kushambuliwa na risasi, unawaona wako road. Sasa mimi niwaombe sana hasa wapiganaji wetu, tunaheshimu sana hasira yenu, lakini mimi nishauri sana, kabla hamjatoa shutuma hadharani, hebu kwa sababu wengine pia mna access na contact. Nilisikia siku moja mtu mmoja hapa anaongea, niliingia tu na mimi na Parrot. Kasikia anaongea anasema, angalia wametunyima mkutano wapi na hebu nimetoa tu mfano. Imagine kwamba unaitisha mkutano kwenye territory ya mtu kupitia chama chake, alafu viongozi wale hawajui. Alafu mimi unakuja mmoja akanibrief, namuona akaja akanitumia message, naomba umpe maelekezo katibu wako wa kanda atusaidie kutupa ushirikiano wa kuandaa mkutano. Man, we don't move like that. We leadership haiko hivyo hata kidogo. Kwa nimesema kidogo nilisema hivi Maria, kwa sababu tunahitajiana wote. Na hivi tukianza hivi kwamba hakuna chama cha siasa chochote kinaweza kutupeleka mahali, and there is no way unaweza ukawa na administration ya nchi kwa sasa bila chama cha siasa. Hakuna namna. Lakini vyama vya siasa havina malaika, kama ambavyo wanaharakati hawako malaika. Vyama vya siasa havina malaika. Tumeona wanaharakati wakiumba, tumeona vyama vya siasa vikiumba. Kwa vile vyama vya siasa havina malaika na wanaharakati sio malaika, muhimu ni kujenga consistency ya character katika struggle, kujenga consistency ya integrity na credibility katika struggle, ili watu wengine waendelee kuzaliwa. Nikiwa mdogo, kuna wimbo ulikuwa unasema, ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Ili mtu ambaye anafikiri Kwa mfano, yaani ifike mahali kwamba mtu mmoja ameongea hapa, nafikiri ni kuna mtu mmoja kabla ya jaribu aliongea muda mrefu sana, aliongea kwa muda mrefu sana, alikuwa anaongea habari ya haki za wafanyakazi.
Amon. Ndio, Amon.
Kuna kauli moja alitoa nzuri sana, akasema tunapaswa wananchi kuwa makini na kuwa serious katika wajibu wetu, kiasi kwamba mpaka viongozi wa vyama vya siasa wajue tunajua. Mimi mwenyewe huwa nasema hapa, kama wananchi wakiendelea kuwa waoga, wapole, wananchi wakaendelea kutokutilia maanani haki zao za kila siku za kawaida, wakaendelea kudhulumiwa hawasemi, wanaendelea kuonewa hawasemi, hawalipwi mishahara mizuri, hawaandamani. Yaani mwalimu halipwi mshahara mzuri, alafu mwalimu ambaye halipwi mshahara mzuri anaogopa kuja hapa kuongea, anamtumia Maria inbox message. Maria, naomba utusemee sisi walimu hatulipwi mshahara vizuri. Huyo mwalimu anashindwa kuorganize maandamano ya kudai mshahara vizuri. Daktari, polisi ambaye halipwi vizuri analalamika. Nilikuwa namsikia Dr. Slaa muda sio mrefu kule Clubhouse, anasema alivyokuwa polisi leo, jinsi wale polisi wadogo walivyokuwa na complain kuhusu maisha yao pamoja na mambo ya nchi yanavyokwenda. Sasa tuna tatizo la nchi ambapo anayeonewa hata kusema anaonewa hawezi. Mtu ambaye mtoto wake anapigwa risasi, mchungaji ambaye muumini wake anapigwa risasi, shehe ambaye shehe mwenzake anapewa kesi ya uongo ya ugaidi, hawezi kulalamika. Sasa ukiwa na society ya aina hii, reflection yake inaweza ikatoa aina mbaya ya viongozi. Kwa kimsingi, ukitaka nchi iwe na leadership nzuri, maana yake ni vyama hata hivyo upinzani, ndio kazi kubwa tunaifanya sisi. Ukiangalia kwenye ilani yetu ya mwaka 2015 20 tulisema kabisa kwenye kamati kuu, jambo la msingi kuliko vyote katika nchi ni kufanya mindset transformation, kwamba mtu ananyang'anywa pesa hawezi kusema, watu wananyang'anywa pesa hawawezi kusema. Wewe angalia shift ya leadership ya Samia na Magufuli. Wafanyabiashara waliokuwa wanasema nchi hii inahitaji katiba mpya, baada ya serikali hii mpya kuja hiyo hiyo, lakini ile kuja ikaja na Rais Samia, angalia wale watu lugha zao, angalia vijana kama wakina Nape, wakina Januari, ambao hao wazazi wao walidhalilishwa na Magufuli. Ulikuwa ukiongea nao kipindi kile, walikuwa wanaongea utafikiri wahubiri wa Injili. Nape na Januari, tulikuwa tunakaa tunateta, tunaiteta serikali, tunamteta Magufuli. Wengine walikuwa wako discouraged, kusema mimi leo nataka kuachana na siasa, rudi zangu Marekani. Huyu mtu ameingia, Rais Samia amekuwa waziri, angalia kauli zao. Una aina hii ya society ambayo juzi kuna watu walikuwa nao hapa, walikuwa wanaipigania katiba usiku na mchana, leo hawapo. Wengine kwa sababu ya dini, wengine kwa sababu ya ukanda. Una aina hii ya society. Amini ni hatari kufikiria kwamba kuna watu hawajawajibika. Watu wamewajibika jamani, watu wamewajibika. Mimi tunamaliza bunge, viongozi wa Chadema walikuwa na kesi 474. Tunavyoongea leo kuna watu walikuwa magereza wakati Samia anaingia karibu watu 4,000. Tunavyoongea leo kuna watu wako bado magereza. Waamini watu wamepay price. Kuna watu wanatembea na risasi katika miili yao. Kuna watu mpaka leo ndio wanajaribu kustabilize economically, wanajaribu kukaa sawa kiuchumi kwa sababu wamemalizwa pesa kabisa. Kuna watu walikimbiza familia wakaondoka, na familia zina hofu kubwa, haziamini kama hapo walipo siku moja hata wewe unaendelea kuwepo hapo utakuwa salama. Kwa mimi nishauri kitu kimoja, mimi nishauri kitu kimoja sana. Uchungu unatoa emotion kali, lakini ni muhimu sana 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 tukatiana moyo, na pale ambako mnaona watu wanagafirika, especially wale ambao tunaona tunacheza mpira mmoja, hatuwezi kuwa sawa 100% kila wakati, lakini when we make a mistake, Kuwepo na kauli na utaratibu na ushauri na ukosoaji ambao unaendelea kuwatia moyo, kwa sababu hawa watu bado wako kazini, hawa bado watu wanaendesha. Kuna saa mtu anaweza akatoa kauli ya kughafilika kama ambavyo inatolewa na mtu yoyote hapa, lakini tusipigane wakati kesho tutakaa sawa sawa, tutaongea vizuri. Mimi nashauri jambo moja, Maria, nashauri jambo moja. Wanaharakati mahali popote duniani ndo walisababisha transformation kubwa sana mahali popote duniani. Martin Luther hakuwa na chama cha siasa, Malcolm X hakuwa na chama cha siasa. Popote pale duniani walisababisha kubwa. Na vile vile wanasiasa waliosimama katika principle popote duniani walisababisha vile vile mabadiliko makubwa sana. Wakina Kwame, wakina Mandela, unaweza ukataja wengi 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 sana, wengi sana. Kwa kila mtu ana nafasi yake. Jambo la msingi ni kwamba kila mtu anavyocheza katika engo yake aheshimiwe, apate heshima, na tukiona kila mtu anakwenda tofauti, kwa wale ambao mnacheza timu moja, huwezi kumfukuza goalkeeper wako kwa sababu goalkeeper wako eti amekosea kudaka mpira mmoja. No, no, you can't do that. Ama huwezi kumuua mpiga penalti kwa sababu amekosea penalti. Lakini ukweli ni kwamba tuseme tu ni kwamba kama kuna chama ambacho kimekuwa na passion na struggle na kimefanya commitment kubwa ni Chadema, na wale wote wanaotaka kufanya kazi na Chadema, wale wote wajue kwamba Chadema, I mean, Chadema sio chama cha mtu mmoja. Chadema ni taasisi, na chama hiki kingekuwa kinaendeshwa bila kufuata utaratibu kisingekuwepo, kisingekuwepo. Hiki chama kisingekuwepo kabisa, kingekuwa kinaendeshwa, yani mtu anafika anaamua tu anavyotaka, kisingekuwepo. Hiki chama kinafuata utaratibu. Na hizi emotion hizi na sisemi na hizi emotion hizi nyingine hizi mzipime. Kuna watu jana tu, jana walitukana, walizalilisha vibaya sana, na wakatamani opposition ife, lakini leo they have come back na tumewapokea kwa mikono miwili, waendelee kupiga kazi. Sasa ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna watu jana jana tu walitaka chama, yani walitaka opposition ife. Kuna watu jana walitaka watu wanyongwe. Kuna mtu jana alitaka Maria anyongwe. Huyu mtu leo amerudi, amerudi. Hatumtilii, japokuwa tuna mashaka tusema no, lakini anaendelea kufanya kazi ya maana. Sasa ni muhimu sana kwamba tutofautishe namna ambavyo chama cha siasa kinaendeshwa, hasa chama ambacho ni kikubwa na kinaendeshwa kwa vikao, pamoja na jinsi wanaharakati wanavyoendesha shughuli zao. Mwanaharakati, mimi sio mwanasiasa. Mimi ukiniambia mwanasiasa nitakwambia mimi sio mwanasiasa. Mimi nitakwambia ni activist. Mimi nitakwambia ni human rights activist. Mimi sio mwanasiasa, lakini nimeingia kwenye siasa. Mimi naweza nikaamka tofauti sana, nikaongea vitu tofauti, ikawa na ndio sababu huwa hata chochote ninachokiongea nitaangalia kwanza msimamo wangu wa chama, ili niangalie chama changu kinafikiria nini juu ya jambo hili. Lakini chochote ambacho ni haki, ni kweli, nitakisema. Kwa Maria niseme tu ni kwamba twende polepole, twendeni polepole katika kuhukumiana. Tujue kwamba chama cha siasa kwa kweli kitaendeshwa kwa vikao na utaratibu, na hakitaendeshwa na mkitaka chama cha siasa kichukue kila comment na kiende kifanyie kila comment ushauri. Kuna watu vitu vingine, Maria unafahamu wewe, kuna wakati mwingine kuna vitu vya ziada vinakuwa tunavijua kwenye corridors, na kuna saa unaacha visogee mbele kidogo, ama nini kifanyike kwa ajili ya ku move forward. Hakuna chama ambacho kama chama chetu ambacho kimeonyesha kwa muda wote na mateso tuliyopata kwa Chama cha Mapinduzi kama nchi, tunatarajia kuona CCM ikiwa katika mamlaka. Kwa hiyo niseme leo kumaliza tu ni kwamba wanaharakati waheshimiwe, lakini vile vile wanaharakati naomba sana na nawasihi sana kwamba hakuna chama kina pay price na hakuna chama kinataka ukombozi wa nchi kama Chadema. Leo chama chetu kilifikiria wakati wa Magufuli, kwa nini tulianzisha Chadema ni msingi, kwamba tumezuiwa mikutano ya hadhara, tukaanzisha kitu kinaitwa Chadema ni msingi. Kwenda uchaguzi wa 2019 wa serikali ya mitaa, CCM ikajikuta mitaa yote nchi nzima itaenda kwa Chadema, wakaharibu uchaguzi. Leo mikutano tumeanza kufanya, Chama hakifanyi tu mkutano, kinapita kila kata, kila kijiji, kila kitongoji, na kikiingia kwenye jimbo ama mkoa ama kanda, kinamaliza pale pale na uongozi wa kila kitu. Maana yake ni kwamba hata wewe mwanaharakati unayejenga hoja yako ya haki na dhuluma katika nchi, unahitaji mtandao kuwa umeimarika mpaka kijijini. Angalia tu Mwabukusi na nia yake njema ya Dr. Slaa na Mdude wanavyopata shida kufanya kazi kama watu binafsi kwa sababu ya ubovu wa katiba. Sasa ashum katika situation hiyo, muwe ni chama kama hivi vyama vingine vya kwenye magazeti kwamba hamna mtandao wa chama, hamna viongozi wa chama, mkiita mkutano mkuu wa chama mna watu 100 ama mna watu 50 wa kuwakoteleza. Lakini leo Chadema ukumbi wa kuita mkutano mkuu wake haupo, mkumbi wa kuita mkutano mkuu wa kanda ya kaskazini haupo. Leo mimi kila kijiji, kila kata nchi nzima nikienda naweza nikapokewa na viongozi wa Chadema. Hii kazi imefanywa na pengine ni mbegu inapandwa, itakuja kuiva kwa kelele zinazoendelea kupigwa mtandaoni juu ya haki ambazo zinafanywa na wanaharakati, zinafanywa na wanasiasa, ila kila mtu atiwe moyo katika kila hatua, na tukipishana kwa sababu sisi ni timu moja, tusimnyonge refa, tusimnyonge midfield kwa sababu amekosea kupiga penalty, pengine alikuwa na tense. Tusubiri mechi inayokuja, anaweza akafanya vizuri zaidi. Maria, nakushukuru sana, bado nipo na nadhani nikaja tukaongea tena baadaye. Asante.
Asante sana Lema. Yaani kuna mikono hapa nimewapa tu nafasi, wana maswali. Nataka niseme tu nitaomba kila mtu astiki kidogo kwa vitu vifupi vifupi ili tuweze kupata pia majibu. Mshabaha, nitaanza na wewe, nitakuja kwa Mjahidi, Ana, Eliudi na John. Hiyo ndio itakuwa ni mpangilio. Mshabaha, anza basi.
Salama brother Lema, karibu sana bana.
Asante kaka, asante sana bro.
Tunashukuru mchango umekwenda vizuri na naona mikono iko mingi. We ni mzee wa maandiko, itakuwa ina maana kubwa sana. Mimi kitu kimoja kwanza nitakukumbusha, pamoja na majukumu ya Musa aliyopewa na Mungu, lakini ya kuiona Israel, na naamini unajua na maana gani.
Mshaba, rudia, rudia, utanikumbusha, rudia.
Nasema hivi, pamoja na majukumu Musa aliyopewa na Mungu, lakini ya kuiona nchi ya ahadi kwa sababu ya swala dogo tu, kauli aliyoitoa. Sasa mimi nitazungumza yale ambayo naweza kuyazungumza na yale nisiyoweza kuyazungumza, na unajua mimi huwa na dig sana information. Nadhani si frustration kama ambavyo umeliweka mwanzo, lakini maoni ya mwenyekiti hayakuwa sahihi kuwaita watu pressure group na namna alivyoliweka swala la mikutano, kwa sababu haya mambo yana uhalisia wake. Moja, mikutano hii ya Sauti ya Watanzania, moja tayari umeshafanyika Mwanza na hakuna mkutano wote wa Chadema unaendelea sasa hivi. Mwingine ni huu umefanyika Mbeya, hakuna mkutano mwingine wote wa Chadema unaoendelea. Kwa hiyo ile hoja kwamba kungekuwa na madhara ya ile mikutano na ndio maana kulikuwa na shida ni moja ya hoja inayoleta shida, kuona kwamba kwa nini tulinyimwa platform au kwa nini wale watu walinyimwa platform wakati walikuwa na ajenda ya ukombozi. Hiyo moja. Lakini swala la kwamba Chadema inafanya maamuzi kwa kufuata vikao ni swala sahihi kabisa na linakubalika, na mimi niliwahi kulitetea hili. Waliopo Sauti ya Watanzania wataweza kuwa na mimi. Lakini kulikuwa na ulazima wa mwenyekiti kuwaita Sauti ya Watanzania pressure group public na kuwapa hoja kwamba walitaka kuua mikutano 300 ya Chadema. Kwa hiyo kuna hoja zingine yawezekana hasira imejengwa kutokana na kauli za mtu ambaye anaaminika kwamba ana dhamana ya chama. Na haya mambo lazima tuyaseme bila uoga, na wewe nadhani unanifahamu vizuri sana. Hatuwezi kufika hatua tukawaomba watu kwamba maoni yao ni shutuma, kwamba wana mawasiliano, tufanye mawasiliano, lakini mwenyekiti wa Chadema awe na haki ya kudhalilisha au kushambulia kwa kadri atakavyotaka. Mimi nadhani hiyo sio sawa. Kwa hiyo kama hoja ni kwamba kuwe na namna ya mazingira ya hivyo, basi huo ukomo unatakiwa kuapply kwa watu wote equally. Mawasiliano yaliyokuwepo kati ya Sauti ya Watanzania na Chadema hakuna aliyekuwa anayafahamu. Mpaka sasa hivi mkakati na proposal nzima haijawa public, hatuijui, hatujui mlikuwa mnazungumza nini, lakini tulishtuka tu wazee wanaambiwa kukatokea maneno mengi, sio chama cha harakati na kadhalika, na baadaye tukaona vijana wanashambulia online. So hayo mambo ambayo yametokea, mimi nadhani yalipaliliwa na zile kauli, na itakuwa ni makosa kuendelea kukataa kwamba yawezekana ile kauli imechochea hii situation ilikuwepo. Mbona hiyo situation haikuwepo? Kwa sababu haya mambo lazima tujiulize kwa timeline, tujiulize kwa namna ilivyotokea, kwa nini itokee baada ya pale. Swala lingine ambalo naona linaleta shida, mikakati ya chama sio lazima iwe mikakati ya wananchi, lakini chama kisipofuata mikakati ya wananchi then kunaweza kukawa na problem, kwa sababu kama labda kupigania nchi ambako Chadema imefanya na kile kitu ambacho tunatambua wengi, haitomaanisha kwamba hawawezi kutofautiana na wananchi kama wananchi wana malengo tofauti, kwa sababu tofauti hizo ndio zile zile tumetofautiana na CCM. Hawa CCM ni wenzetu wa Tanzania kama sisi, na kwa kiasi fulani huko nyuma walipigania nchi asili yao kutoka TANU, lakini baadaye wakabadilisha engo. Sasa kwa nini chama kisifanye evaluation na kuona kwamba kwa nini tunatofautiana sana na wananchi, lakini wananchi ndio wanatakiwa kufuata zaidi misingi ya chama? Na nimeiona hiyo hata online, imekuwa kama wananchi wanatakiwa kuwa submissive kwa Chadema kwa sababu ni chama ambacho kimewapigania. Ndiyo hoja hiyo, japo mimi hiyo hoja naiona kama pia ina shida, kwa sababu nyie mnajiita people's power. Sasa ukiondoa ile component ya people's power alafu unawaambia wananchi wasijitenge, wawafuate, nyie kula mtapata wapi, Blaza Lema? Kwa sababu naona kama coordination na ile kualign ile issue nzima ya political party na wananchi ni kama inaanza kupotea, na ndicho haswa ukiangalia kwa namna fulani imetokea kwenye Chama cha Mapinduzi. Kidogo kidogo kimekuwa kikiacha au kikipuuza masuala ya wananchi na kuona labda sisi tuna hizo sijui naita kamati sijui na nini. Hata ACT walipokuwa wakiingia kwenye hii serikali ya umoja tuliwauliza sana na tuliwashambulia kwa nini wanafanya hayo mambo, lakini hoja kubwa ilikuwa hivyo vikao hivyo vya kamati. Lakini kwa nini hivyo vikao huwa haviwezi walau kuadjust na kusikiliza labda ili joto la wananchi linalokuwa linajengeka katika umma kwa wakati mwingine. Lakini kitu kingine labda nitoe rai, kumekuwa na utaratibu wa chama kufanya vijana haswa kwenye WhatsApp group wanaongea mambo magumu sana. Kumbukeni kule kuna watu wengi, sio watu wote wanayapenda yale, na viongozi wa chama mpo kwenye hayo magrupu kuanzia juu mpaka chini. Kuna matusi mengi, kuna watu wanaitwa maraya, kuna watu wanaitwa sijui wamekula pesa gani, tuna watu tunazushiwa kashfa nyingi sana kwenye hayo magrupu. Sasa huku public ni kama inaonekana kuna upendo, tuko pamoja, lakini kule ndani, na uzuri mimi nipo huko kwa namna zangu nazojua, kuna matusi yaliyopitiliza. Tena makundi yote mpo viongozi wa chama, lakini pia kuna baadhi hata wa viongozi wa baadhi ya kanda wanapigia watu simu kufanya kampeni kabisa za kienyeji. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana Brother Lema. Kwa mfano kama sisi tungeamua kwamba tusiwe na hekima, nadhani kungekuwa na shida, lakini pia inawezekana wananchi wanalipata hilo joto huko pia, kwa sababu katika hayo magrupu hayana limit, si kwamba ni magrupu fulani yako seti, yana standard fulani ya security, yana control ya information kutoka na kutotoka. So mi nadhani kwa kadri unavyoweza kuona kama Chadema inaonewa, hivyo hivyo kuna watu wameumizwa sana. Nadhani sisi unajua, tumekaa hapa online kwa miaka mingi, tumefanya struggle hii for so many years in different manners, lakini leo hii kwenye haya magrupu tunaambiwa tunakula hela ya sukuma gang. Kwa sababu haya mambo umeyasema, mi nasema niyaseme hivi hivi kama yalivyo, na tunaitwa malaya huko kwenye hayo magrupu. So mimi nadhani hii concern yangu mimi nimeitoa public kama ulivyotoa ya kwako public. Kama ni kuzima moto uzimwe ndani, huko ndani huko, na baadhi ya vijana muwaelimishe wawe na leadership, kwa sababu mtu hawezi kuwa mwenyekiti wa kanda au katibu wa sehemu ya chama wilaya na kadhalika, anafanya mambo ya ovyo ovyo tu online, anaangaliwa, anaita watu mabibi na kadhalika, halafu mseme hakutokuwa na feeling.
Brother Lema, sisi sio miti, sio vyombo vya udongo kabatini tu utagonganisha utasogeza vitakaa sawa. We have feelings. Kwa hiyo as much as you guys mnaumia, pia sisi huku tunaumia tena sana, kwa sababu kwa kiasi fulani tumejitoa sana katika hizi harakati. Hivyo hivyo equally. So hii pressure ambayo ipo kwa umma na hii mijadala inayoendelea si ya bahati mbaya. So mimi naona kuna nafasi ya nyie pia kutafakari, msipigane sana. Hiki kisu kimeingia kwenye tumbo, namna ya kukitoa inabidi pia kuwe na ustaarabu. Ukipukutika sana kinakukata ndani, ndio iko hivyo tu. Kwa hiyo naona kama mnatuchukulia wananchi kama vile labda tunabahatisha bahatisha. Hapana, kama ulivyosema, kuna vijana wengi ndani ya Chadema, sijui wangeweza kuwa wakubwa sana na kadhalika, lakini mimi nimebahatika kuwa manager kwa kiasi fulani nikiwa na miaka 20 tu. Kwa hiyo naona hata mimi ningekuwa na hizo fursa. Kwa hiyo kwa kadri tuliko katika maeneo tofauti, tusionane kwamba labda nyie mnafaa zaidi ya sisi au sisi tunafaa zaidi yenu. Na uzuri sisi tumekuwa tukiendesha jukwaa lenye uhuru wa maoni. Sasa hiyo inatuwezaje sisi kuendesha jukwaa lenye uhuru wa maoni ndio tuwe tumekula hela ya Sukuma Gang leo, kwa sababu kuna watu wamekuja kwenye jukwaa letu na kukosoa chama chenu au kukosoa kiongozi fulani ndani ya chama? Halafu to be specific, hili swala si la chama moja kwa moja, ni swala la mwenyekiti wenu, anatakiwa kutoka na kuiomba radhi umma. Ameita watu pressure group, ameita watu majina yasiyofaa, amewabagaza au Sauti ya Watanzania, kawaonea kwa sababu ni platform ndogo, yeye kwa sababu hiyo yuko paka ground. Sababu tumeona hizo comment, watu wanatoka wanasema oh, sijui sisi tuko paka ground, tuko everywhere, wanashangilia yale mateso ya watu kunyimwa chakula Mwanza. Naweza nikakupa huo ushahidi. Kuna watu wenu wameshangilia Dr. Slaa kukosa chakula. Mnapata nini Dr. Slaa kukosa chakula? Hivi vitu vinaumiza kiroho na kimwili. Kwa hiyo mimi naona kuna tatizo kubwa ambalo hamtaki kuliaddress. There is no discipline among some of your people that should be addressed. Na mnatakiwa kuwaambia, mnatakiwa kuwaeleza baadhi ya vijana, they have to know. Sio kila mtu anaweza kumfight na kumweka chini kama wanavyo promise. Hiyo mimi nimeiona niiseme kwako wazi Brother Lema, hapa mbele yetu wote tuyaweke haya mambo sawa. If we want to address the problem we have to agree. Mwenyekiti alivuka mipaka.
Mshabaha, nakuelewa sana na ndio maana nilisema jambo moja. Nilikuwa natafuta umoja wa kitaifa katika harakati, na ndio maana nikatoa hiyo concern. Nimesikiza concern zako, nikuhakikishie tu, mimi binafsi nawaheshimu sana na naamini na najua mwenyekiti anaheshimu sana mitandao ya kijamii, anaheshimu sana kila mtu, na mimi nimesikiliza na siku ile ya kwanza nilitaka kuongea kabisa, lakini nilisema nilikuwa nina shida kidogo, na nifurahi kwamba kumekuwa na mjadala wazi, na hapa najua wako zaidi ya viongozi zaidi yangu mimi, na mimi nitamwambia mwenyekiti kwamba mimi binafsi nitamwambia mwenyekiti kwamba dakika moja ndo nakurudi.
Sawa sawa Lema, basi sijui sasa itakuwa ni call ndefu. Okay. Mjahidi,